Hii ni Annisaa TV. Kipindi hiki kinaletwa kwako na Annisaa TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Maasha almuslimin, baada kumhimidi Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni furaha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tumetoka katika mwezi wa Rajab tumeingia katika mwezi wa Shaaban, ambao hivi karibuni tunaingia katika mwezi wa Ramadhan. Na ndani ya mwezi wa Shaaban kuna fadhila nyingi, na miongoni mwa fadhila ambazo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufundisha na kutuonyesha ni fadhila ya kufunga mwezi mtukufu wa Shaaban. Kwa hadithi iliyopokewa na Osama bin Zaid, alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, lam araka tasumu min shahrin min ash-shuhur ma tasumu min Shaaban, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hatujawahi kukuona au sijawahi kukuona ukifunga mwezi namna unavyofunga mwezi wa Shaaban. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu Osama bin Zaid kwamba huu mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao kwamba yaghfulu nnasu anhu, watu wameghafilika nao, na ni mwezi ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema uko baina Rajab na Ramadhan, ambao ndio mwezi tulioko nao, na ni mwezi ambao kwamba wa huwa shahrun, ni mwezi ambao kwamba turfa'u al-a'malu fihi ila rabbil alamin, matendo yote ya mwanadamu anayoyafanya ndani ya mwaka mzima basi hupanda moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matendo hufikishwa kwa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Zaid, fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, na mimi napenda matendo yangu haya ambayo kwamba nayatekeleza siku katika mwezi huu wa Shaabani, napenda yale matendo yaende kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa nimefunga. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Shaaban ni mwezi vile vile tukithirisha katika kufunga ili yale matendo ambayo kwamba tumeyafanya mwaka mzima yaende kwa Allah Tabaraka wa Taala ikiwa hali ya sisi tumefunga. Kwa hivyo ni kutiana bidii, ni kuhimizana katika mambo mazuri ili yale mazuri ambayo kwamba tunayafanya yaelekee kwa Allah Tabaraka wa Taala ikiwa ndani yake kuna ibada ya saum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote tufanye ibada ya funga hasa katika mwezi wa Shaaban na vile vile tukaribishe mwezi wa Ramadhan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hii ni Annisaa TV.